Habari rasmi kabisa kwa sasa ni kuhusiana tu na kule kusababishwa kwa Pacome Zouzoua kuendelea kuwa katika miemko ya wachezaji wengi sana, hata watu kulaumu na baadhi pia ya wadau wa soka na mashabiki kwa ujumla kumzungumzia Pacome Zouzoua. Basi tunafahamishwa kwamba dirisha dogo huenda ikawa ni sehemu kubwa ya kuweza kumtambulisha na kumwaga rasmi bwana Pacome Zouzoua na kuelekea ndani ya wekundu wa Msimbazi baada ya dili hilo, kama endapo kutakuwa na makubaliano yaliyokuwa pande zote yameweza kuridhia, yani klabu ya Yanga pamoja pia na wakala ambaye anammeneji Pacome Zouzoua. Ila tayari sasa hivi unaambiwa Mohamed Dewji ameshatupa jicho na ameshatupa pia ndoano kwa kuweza kufanya mawasiliano na kuzungumza na Pacome mwenyewe. Hivyo hata kwa mzee Mpili ambaye aliweza kupata nafasi na hata kwenye nukuu yake aliweza kuzungumza kwamba ni swala la muda tu na ni swala pia ambalo inabidi mashabiki kwa ujumla wa klabu Yanga wajiandae kisaikolojia kwamba Pacome Zouzoua hatokaa milele kwenye klabu ya Yanga. Na kama unavyojua wachezaji bwana, siku zote huwa hawana timu. Hakuna ambaye aliamini kwamba Clatous Chota Chama atachezea klabu ya Yanga, lakini hatimaye imeweza kuwa ni kweli. Kwa hiyo hata kwa Pacome Zouzoua huwezi kumaliza maneno kusema kwamba hawezi kuchezea klabu ya Simba, ila ni swala la muda na makubaliano. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi limekuwa liko midomoni mwa watu na hata kwa mashabiki wengi, huku wakiwa wanasikilizia kwamba je, itakuwaje ama ni nini kinachoendelea, na ni swala la kusubiri tu dirisha dogo la usajili liweze kufika na watu waangalie kuhusiana na makubaliano yatakayoweza kufanywa dhidi ya Pacome Zouzoua. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila hii ni Hatuboy Media, stay with us.